Mirembe kya ba PAG, mirembe kya Salvation Army, mirembe kya imamu n'abasalamu bosi. Abandu belukari muriena muyanjile. Haya, khezikho president nemukhono mungo. Aya, aya, aya. Mheshimiwa Rais, Bishop wetu ambaye ametupatia neno, spika wetu, magavana wetu wakiongozwa na gavana wa nyumbani, Gavana Barasa, Gavana Kufwera kutoka Bungoma, ndugu yangu rafiki Gavana Sakaja kutoka Nairobi, wabunge wetu wakiongozwa na chairman wetu wa caucus Mheshimiwa John Koi Waluke, waziri wetu Mama Deborah Mlongo, viongozi wote na wakaribisha nyumbani Lugari constituency, Chevaywa Ward, Kivaywa Village. Mtukufu Rais, utanikubalia niwakujulishe tu wabunge ambao wako hapa, na nitaomba wabunge kwa sababu tunataka tuende kwa haraka. Rais ameniambia ana maneno, anataka kuongea na watu yake. Simweyekombirenge mlebe uno mwamwikomba halo basi efwe khwayamana khuri khulakenda alala sikhuli khurio basi nesunga likhuwa nemusunga muri khuli alala khuwulile nende President Ruto, abandu ba Bungoma, abandu ba Kakamega, abandu ba Busia, abandu ba Vihiga, abandu ba Trans Nzoia, Kenya yose. Your Excellency, that is our new rallying call in Western Kenya, kwamba tukienda mbele tunaenda mbele tukiwa pamoja. Na nimefurahi ni kama Bishop alikuwa ameona mawazo yetu. Kwa hivyo nitaanza na wabunge wale wametoka mbali nje ya Kakamega, mkuje wote so that tuende haraka. Nimeongea na rais, anataka azungumze na watu yake. Abantu bano bamwikomba, tukujeni wote kwa pamoja, alafu wa Kakamega watakuja. Very good. Huyo ni bishop ya Bungoma. 1 minute.
Haya, waumini wote wakiongozwa na rais wetu William Ruto, Speaker of the National Assembly, tumsifu Yesu Kristo. Sifa za Bikira Maria. Mimi nimefurahi kufika hapa Mheshimiwa Rais, na tukifika hapa kwa hafla ya kanisa lazima tukumbuke historia ya Injili. Wakati Yesu Kristo alizaliwa, kuna wale watu ambao walitaka kupinga maono ya Yesu Kristo ya kuokoa ulimwengu. Wakaanza kuleta upinzani, wakatafuta Yesu Kristo eti wamuue, lakini walishindwa. Wale watu wangefaulu kumuua Yesu Kristo, Mheshimiwa Rais, leo hatungekuwa na Injili. Wale wachungaji ambao wako hapa, wengine wangekuwa wanapika randa. Wale wamama ambao wako hapa wangekuwa ndio wao ndio wenye kurusha mifupa ile wanarushanga watoto wadogo, alafu wanakuwa wagonjwa, alafu wanakufa. Lakini leo hii Injili inasonga mbele kwa sababu wale Wafarisayo walishindwa. Hata saa hii Mheshimiwa Rais, katika uongozi wako kwa serikali ya Wakenya, kuna wale Wafarisayo ambao wamejitokeza Ambao nia yao ni sawia na yale ambao walikuwa wanapinga Yesu Kristo wasihubiri Injili. Your Excellency, don't give any attention to the Pharisees, because from the Bible, the Pharisees have never won against anything. Wale ambao wanakutisha, nia yao ni kusambaratisha serikali ya wananchi. Nia yao ni ushindwe kuleta maono na maendeleo kwa wananchi hawa ya Wakenya, kwa sababu hawana maono yoyote, hawana kazi, they are jobless. Don't give them an opportunity. Wakisema huyu aende, yule asiende. Hata Yesu Kristo, wasema Yesu Kristo aende, wakaleta upinzani, wakapeleka mbele ya Pilato. So we want to assure you, Your Excellency, that the people of Kenya are with you and they will support you. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, sisi kwa desturi yetu ya Waluhya, mila ya Waluhya, mgeni akikuja asubuhi mpaka anakunywa chai vikombe mbili. Hawa mama wakikutembelea, akikunywa chai kikombe moja anaumwa na tumbo mpaka akunywe vikombe mbili. Mheshimiwa Rais, hata wewe ukiwa rais ya Kenya, sisi kama jamii ya Waluhya, kulingana na desturi yetu, lazima tukupatie 2 terms. Hii ikiisha tunakupatia ingine, ndio maneno ikuwe sawa sawa ya kusonga mbele. Mungu awabariki sana.
Wacha nimlete mama ya Bungoma.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, Speaker wa National Assembly, Daktari Moses Masika Wetangula, magavana wetu wote wawili akiwemo Mheshimiwa wa hapa, Mheshimiwa Fernandes Barasa, na gavana wangu wa Bungoma, Gavana Lusaka, wabunge wenzangu, ma MCAs na wanaklaji wote, hamjambo. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Asanti sana. Mimi ni Mama Catherine Wambilianga, mbunge wa Bungoma. Leo hii nafurahi sana kujiunga na watu wa Kivayo ambao ni majirani wangu. Mheshimiwa Rais, tuko hapa kwa sababu tunapendana. Watu wa Western tunapendana wote. Na kile nimependa ni maombezi ambayo mhubiri ametupa leo, ya tuwe na umoja. Kama watu wa Western tutatembea na rais wetu amalize muhula wake wa 10 ndio tuanze kuongea mambo mengine. Sasa tuko hapa kukuhakikishia kwamba tuko pamoja na tutatembelea pamoja. Asante sana kwa mwaliko wa kuja Western na kuja kututembelea. Asanteni na Mungu akawabariki.
Wacha tumlete mama kutu sauti ya Vihiga.
Bwana Yesu nasifiwe. Semeni haleluya. Mlembe. Musangalile. Mwami izominywe. Your Excellency, Speaker and all protocol observed. Bandu wa Mlembe, bandu wa mkoa wa Magharibi, injili imetembea, na ile injili inatembea ni injili ya unity. Tunataka tukue kitu kimo. Yule anataka kuweka mgawanyiko mkoa wetu na Kenya kwa jumla, sisi kama Wakristo tunasema fanya nini? Pepo mchafu fanya nini? Mmesikia injili ya kikombe mbili. Vikombe mbili sisi Waluhya, si namna hivyo? Na ni kaburu, si namna hivyo? Ile kubwa kubwa. Mtapimia William Samoei Ruto kwa ile kaburu kubwa. Semeni William Ruto two term. Kuna mwenye anapinga? Mwenye anapinga si ni shetani? Rais, hawa watu sisi tunataka tutembee tu kila constituency and if possible kila ward. Tukifanya empowerment, wamama wakuwe empowered, vijana wakuwe empowered, people living with disability wakuwe empowered, na hiyo ndio maisha tunataka Kenya. Si tunataka amani? Mtu anionyeshe mwenye hataki amani nione. Si wote tunataka amani? Nione Wakristo wenye wanasema Ruto two term, two term, two term bila kupingwa. Asanteni na Mungu awabariki.
Haya, wabunge wa Kakamega, tukianza na Mheshimiwa Igana, tukipiga harambee mnasema kulialala harambee! Harambee! Ai! Vihiga! Kakamega!
Shinyalu.
Bana beru mirembe. Mirembe khandi. Salamu kutoka Shinyalu, salamu kutoka Shinyalu. Asante. Mimi pia nimefika hapa siku ya leo kuja kuleta shukrani zangu kwa watu wa Lugari na pia kwa rais wetu kwa ajili ya kusimama na sisi ule wakati tukitembea kuomba kura, mlitukumbuka na mkawezesha Mheshimiwa Rais William Ruto akashinda kura. Mlituwezesha pia kuchagua mbunge mchapakazi Mheshimiwa Nabii Nabwera. Jameni, asanteni sana watu wa Lugari. Asanteni sana watu wa Kakamega. Mimi niko tuna ujumbe mfupi kwa Mheshimiwa Rais. Katika kumbukumbu ya marais wote ambao wamewahi kuhudumu katika nchi ya Kenya, Mheshimiwa Rais William Ruto, wewe utakumbukwa kama rais ambaye ameonyesha upendo mkubwa kwa watu wa Magharibi. Ndio maana siku ya leo tumeanza ukurasa mpya, ule ukurasa ambao ulikuwa wa kilio na maombolezi sasa umeisha. Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya upendo wako sasa ni shukurani tele. Umetuwezesha kuanzisha miradi katika miundombinu, umetuwezesha kuanzisha miradi ya barabara, ikiwemo zile barabara ambazo tumekuwa tukisumbukana nazo. Hata watu wa Shinyalu wakanituma siku ya leo, Mheshimiwa Rais, nikwambie asante kwa ajili ya barabara Kiwanja Ndege Shinyalu Chepsonoi, ambayo kwa upendo wako umeiweka katika makadirio ya kifedha ya serikali mwaka huu iweze kuwekwa lami. Kwa ajili ya upendo wako Mheshimiwa Rais, watu wa Kakamega na Wakenya kwa jumla ambao wamekuwa wakiishi kwa giza miaka na mikaka, sasa wanapata stima kupitia kwa mradi wako wa usambazaji wa stima. Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya upendo wako, walimu zaidi ya 70,000 wameweza kupata ajira chini ya miaka miwili ya utawala wako. Jamani Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Kwa ajili ya upendo wako Mheshimiwa Rais, nimeona mimi pamoja na hao wenzangu ukituwezesha kutembea Kenya mzima kwa mradi wa empowerment wa kuwezesha kina mama, vijana na hata wazee kupata rasilimali ambazo zitawezesha kuinua uchumi kwa minajili ya ile falsafa yetu ya bottom up. Jamani Mheshimiwa Rais, hatuna cha kukulipa nacho kwa sababu kama ni mke tayari sisi tushakupatia, lakini tu tukuahidi ya kwamba ule wakati utakao tuhitaji mwaka wa 2027, sisi kama viongozi wa hapa, Mheshimiwa Rais, tunakuhakikishia tutasimama na wewe na hawa raia wetu wote, kura zao zote zitakuwa kwa kikapu moja, na hicho kikapu hakitakuwa cha mwingine bali kitakuwa kikapu chako. Nikimaliza Mheshimiwa Rais, nikushukuru pia kwa ajili ya kuwadhibiti na kuwahifadhi ama ndugu zetu wakubwa serikalini mwako. Mheshimiwa Spika Wetangula amekuwa msaada mkubwa kwetu, Mheshimiwa Oparanya, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, hata na huyu mpwa wetu, kijana wetu Hota, Mheshimiwa Sakaja pale Kanairo. Tafadhali tunakuomba uendelee kuwashikilia na wale wengine wote pia uendelee kuwashikilia. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Rais, tunaomba Mwenyezi Mungu akubariki, uzidi kutendea kazi wa Kenya. Wale wa kelele wapige kelele, lakini zile kelele zao hazitatusimamisha sisi na nchi yetu ya Kenya kusonga mbele. Mungu akubariki. Asante.
Tumpe mkono jameni. Harambee! Hapo sijasikia sauti. Harambee! Mheshimiwa Mkabe Chumamoto.
Watu wa Lugari, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vile mmeambiwa, mimi naitwa Innocent Mugabe, mimi ni mbunge jirani mbunge wa Likuyani. Na leo nina furaha kufika hapa siku ya leo tumkaribishe rais wetu katika gatuzi letu la Kakamega na haswa hapa Lugari kwa ndugu yetu Nabii Nabwera ambaye ni kiongozi shupavu mliotupatia. Ya pili, niseme tu kwamba leo nimefurahishwa sana na mahubiri, na ningependa hata wahubiri wengine na makanisa mengine yaige mfano ya vile bishop wetu amehubiri siku ya leo. Na ni kwa sababu Kenya katika wakati huu ambao tuko ndani, kuna watu wameangalia, wanataka kupata mamlaka kwa njia zisizofaa, na wameona njia zote zimefungika. Wamejaribu kutembea, wameona kila pahali imekataa, na sasa wanataka nchi yetu imwage damu. Wengine wametutangazia vita, na kanisa tusipojitokeza kuombea nchi yetu na kuunga mkono rais wetu, na kama viongozi kusimama kidete na kukemea na kukashifu wale ambao wanataka kuleta vita katika nchi yetu ya Kenya, nchi yetu itaangamia. Kwa hivyo nawaomba wote, sote tuungane pamoja. Na ni kwamba wale ambao walitangulia katika uongozi, kuna watu ambao hawakutaka maendeleo yaende kokote. Na haswa wale ambao waliathirika sana ni sisi watu wa magharibi. Ilikuwa maneno ya kipango ya magharibi wanapinga, wanatuambia nyinyi hamuna shares. Lakini Rais William Ruto na kinara wetu wa ODM Raila Amolo Odinga walileta na kuunganisha nchi yetu kwa pamoja. Na kwa mara ya kwanza hata mimi mwenyewe pale nimekaa nimeona kuna mwangaza. Ndugu zangu, kuna mwangaza. Tumekaa na hawa viongozi chini ya spika wetu Moses Masika Wetangula, mtaanza kuona maendeleo na maajabu yakitendeka katika mkoa wetu wa Magharibi. Na mimi ile nitawaomba ni tumshikilie rais wetu William Samoei Ruto. Tumfurahie, tumpende, ndio pia yeye tukienda kwake tukimwambia tunataka vitu namna hii analeta haraka. Si namna hiyo? Hebu nione mikono ya Rais William Ruto. Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Mkono kwa chuma moto, jirani yangu, my twin brother. Nataka nimlete Mheshimiwa Hamisi, Mheshimiwa Kimose yuko mbali. Mheshimiwa Wangwe, chukua microphone. Achebe cheba acheba ache.
Abanju ba Lugari mulembe. Mwasima Nyasaye. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, naambiwa njeve icheva. Njeve khwecheva. Njeve kwa abanju ba Lugari icheva. Khoba ye mwicheresa ndabanuna. Asanteni sana. Your Excellency, nishukuru sana watu wa Lugari kwa kupigia ndugu yangu Nabii kura na kumpatia nafasi ambaye anatuwezesha siku ya leo sisi wote tukue hapa. Tumpigie makofi Mheshimiwa Nabii tafadhali. Pili, nimshukuru sana General Superintendent. Maombi yenye umetuombea siku ya leo yako na vipengee viwili. Cha kwanza, amefafanua vizuri sana kwamba kuna yale maneno Mwenyezi Mungu anapenda na kuna mengine Mungu hapendi. Your Excellency, kuna wakati kupitia kwako appointments zikikua, ukatupatia kijana mmoja mzuri sana ambaye amesomea hesabu ya pesa, amehitimu, ye akakuwa Commissioner General wa Kenya Revenue Authority. Wale watu ambao wako pande hiyo walisema sisi Waluhya hatustahili kuwa na mtu wa kuhesabu pesa ya Kenya kwa sababu sisi wenyewe hatuna pesa. Angalieni watu wetu, uso ya huyo mtu ambaye alisema ni ile kipengee cha kwanza chenye General Superintendent amesema, yule mwenye kuongea mbaya macho yake ni mbaya. Huyo mtu tumwambie abaki huko, mkimuona yeye mwambie asitutembelee. Sisi tunakaribisha rais wetu kwa sababu ako katika kile kitabu cha kuunganisha Wakenya, kuleta watu pamoja.
Ameleta watu wa Lugari pamoja, ameleta watu wa Navakholo pamoja, ameleta watu wa Kenya pamoja. Your Excellency, tunakuomba ushikilie hapo. Haujakuja bure. Kule kwangu rais, ukiwa naibu wa rais, umeng'ang'ana na barabara ya C41, haikusonga mbele. Lakini wewe ni rais, nasimama hapa nikikusifu kwamba sasa matrakta imeingia kwa barabara, na najivunia watu wangu wa Navakholo kwenda Musikoma, kwenda Kakamega itakuwa rahisi. Kwa hivyo nakushukuru sana rais, nikikwambia heko kwa sababu umenipatia maendeleo. Yale unafanya Lugari, unafanya Navakholo, unafanya Mumias East, Mumias West, kila mahali tunasema asante. Kwa sababu ya leo ni kidogo, tunazidi kukaribisha wewe ukiwa hapa kwa jirani yangu Mheshimiwa Nabii, harufu ambayo utaongea hapa itafika kwangu, na siku nyingine rais, karibu Navakholo, tusemezane, tuombe pamoja. Asante sana, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Rais, niko na mkubwa wangu wa kamati, Mheshimiwa Tindi, Chairman Public Accounts Committee.
Bandu bache baywa muli balamu. Manyako nolo mulamu ndo mukhono ndole. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu etsomibwe. Salamu alaikum. Mmefurahia kuona President Ruto? Manyako mukhono nofurahia kulola President Ruto. Mheshimiwa Rais na Speaker na governors na wenzangu wa bunge na wananchi wote. Mimi nataka kushukuru wewe kwa kukuja hapa Lugari kusali na sisi watu wa Kakamega. Kwanza huyu nabii ni rafiki yangu sana. Tena tuko na yeye katika kamati na anapenda nyinyi sana. Ukiita yeye mfanye mkutano, anauliza wewe kwanza, mambo ya Lugari iko ndani ya hiyo mkutano ama hakuna kwa hiyo mkutano? Si ni mtu mzuri? And is very sharp. Hata kwa kamati, wakati ofisa anakuja anaona anataka kudanganya, naambia yeye kwanza aongee, kwa sababu yeye akiongea anafafanua ile maneno yote na ile uongo ambayo inataka kufaa. Kwa hivyo ni kiongozi mzuri, na mimi naomba ikifika 2027 msiache nabii, msimame na yeye, mpatie term mbili, sivyo? Wangapi anasema nabii anatosha? Tukirudi kwa kazi yetu, Mheshimiwa Rais, sisi tuko broad based government na mimi ni chairman ya Public Accounts Committee. Kazi yangu ni kuangalia kwamba wale accounting officers wako, ukisema barabara itengenezwe hapa, mimi naangalia books of account to make sure hiyo barabara imetengenezwa. Ukisema soko ifanywe hapo, mimi na nabii tunaangalia tuhakikishe hiyo soko imetengenezwa. Na ndio maana Mheshimiwa Rais, sisi tutakusaidia hii kazi, soko itengenezwe, stima iletwe, barabara itengenezwe. Ikifika 2027 ukirudi kwa barabara, wamama wanasema ni term 2, si ni hivyo? Ukirudi kwa soko, wananchi wanasema uongezwe miaka ingine ngapi? 5. Huyu nabii is my witness, na mimi ndio chairman kwa hiyo kamati. Kuna jamaa wa shares ambaye alikuwa anasema ati sisi tupewe 30%, anasema vitu zingine zote ziende huko kwao. Ile wakati alikuwa deputy president, books of account inaonyesha yeye ndiye alidhulumu wa Kenya, akasema kila kitu iende wapi? Kwao. Sasa mtu kama huyo, nyinyi mnataka tena mumuunge mkono ati anatudanganye mara ya pili? Sisi tunakubali kushikana na baba na President Ruto tufanye kazi pamoja. Wangapi wanaunga mkono tufanye kazi pamoja? Harambee! Asanteni sana.
Unajua huyo ni mdosi, singesimama karibu, anaweza nifinya. Aseka miradi, Aseka miradi kutoka Khwisero.
Mheshimiwa Rais, leo ni Father's Day. Hawa mama wako na jukumu kubwa sana jioni ya leo. Wameniambia kwamba ukimaliza hii mkutano upangeko nabii. Nabii awapee kitu kidogo, wapelekee wazee nje.
Mulisema mukusema? Mulisema mukusema? Wazee leo wasikie vizuri. Wananchi wa Khwisero, Mheshimiwa Rais, wamenituma nikuambia kwamba wanashukuru sana kwa ile kazi ambayo umewatendea kule. Ile hospitali ulianzisha iko saa hii 30% inaendelea vizuri. Wale wananchi wa Khwisero hawatasumbuka sana kwenda kutafuta matibabu mbali. Jambo la pili wameniambia ni kuambia kwamba zile computers ambazo tuletea katika Khwisero Technical and Vocational College watoto wetu wanatumia na wanafanya kazi mtandaoni. Wakaniambia pia nikuambie Mheshimiwa Rais, ile soko yetu ya Khwisero contractor amekuja kuanza kujenga, ile affordable housing ambayo umetupea itaanza kujengwa. Na wakasema kwa ile ya muhimu sana ni barabara yetu ya kutoka Shibinga kwenda Khwisero, Dudi kwenda Manyulia. Tumeona engineer wa hapa amekuja kule kuanza kufanya kazi. Anafanya kazi ama hafanyi kazi? Na najua kwamba hapa Mheshimiwa Rais, mimi nimepata nafasi ya kukaa katika kamati la bajeti kwa kipindi cha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa miaka 5. Nimekaa katika kamati ya bajeti kwa kipindi chako cha miaka 2. Abandu befu, ile pesa ambayo Mheshimiwa Rais amewekeza katika hii region yote kwa bajeti yake ya miaka 2 inashinda ile bajeti ile ambayo watu wa ule wanasemanga sisi ni cousins waliweka kwa bajeti hiyo miaka karibu 5. Mimi nasema hivi Rais, afadhali rafiki ambaye anakujali, afadhali jirani ambaye anakujali, afadhali shemeji ambaye anakujali kuliko cousin ambaye hakujali. Asanteni sana.
Mumesikia hiyo ujumbe? Ndugu asiyekufaa hana maana. Jirani anayekufaa atakusitiri kwa Mungu. Halo! Acha tusikie sauti ya Kiminini. Huyu ndio whip wetu wa caucus. Your Excellency Bwana Bisau.
Your Excellency, allow me to ride on the established protocol. Abandu be Lugari mulembe, muli balamu, libukana n'abakhesia, mwakhola bulayi khukhurera omwana we likhanga ino mbunge omulayi niye. Huyu mbunge wenu tunafanya kazi kwa pamoja akiwa Secretary General wetu, tukifanya chini ya Mheshimiwa Waluke akiwa chair wetu wa Western Caucus. Bishop, ile ulihubiri leo, it is something that has been very elusive. But I want to assure you, tukiwa na viongozi wetu, Mheshimiwa Speaker akiwa ndani, Mheshimiwa Oparanya, we've come together because, Your Excellency, we know where we've come from, we know where we are, we know where we are going, and we know who we are going, where we are going with. By us being here, it's a very clear indication, Your Excellency, sisi tuko na wewe. Standing here today, I know when you took over leadership where we were as a nation, there were a lot of challenges. Kulikuwa na mambo mengi sana. Nakumbuka ile shimo tulikuwa ndani kwa mambo ya Eurobond. Nchi zingine kama Ethiopia walikwama. Wewe ukasema utapanga, ukatutoa kwa ile aibu, kwa sababu dawa ya deni ni kulipa. When you talked about affordable housing, there were a lot of doubts. Today standing here, mimi nikiwa mmoja wa wale wanakaa kwa ile kamati ya nyumba. Soko, hakuna mahali kujapatiwa allocation ya mambo ya nyumba ile affordable housing, mambo ya soko, mambo ya zile dormitories za wanafunzi wetu. Barabara tangu dunia hii ianze, Kiminini barabara imekuwa tu ni ya kutoka Bungoma ile the main road. Leo hii umetuambia barabara ya kutoka hapa Turbo ipite kule Tongareni ikuje itokee kwangu Sikhendu, hiyo umetutengenezea. Hata hii ya Eldoret kutoka Liseru, there were a lot of fatalities, lakini ukaleta kitu inaitwa affirmative action. Raundi hii pia sisi tukiwa sehemu hii we are benefiting. And lastly, Your Excellency, mimi ninashangaa sana. Nilipata nafasi ya kufanya kazi na Umoja wa Kimataifa kwa miaka 19 kabla nije ofisi yako kama mshauri. Ninashangaa Kuna kiongozi anasimama anasema kwamba kutakuwa na mchafuko. Nimwambie hivi, huko nje kuna wakati waliokuwa mawaziri wakawa makamu wa rais, tukiwa kwa zile kambi za refugee, amepiga laini na sahani, analala kwa hema. We don't want to see that. Kwa hivyo kanisa, hata kama tunaombea rais, rais amekuwa amenyamaza, anafuata katiba, anafanya kazi yake. Lakini kuna wale wengine, mtaona wale viongozi walikuwa, lakini kuna wale wako na akili punguani. Kwa hivyo pia wale mwaombee wasije wakaleta nyokonyoko. Mwisho kabisa, rais, keep your eye on the ball. You've changed Kenya. We've seen the exchange rate, we've seen the issue on fuel. Wewe badilisha Kenya hii, usijali, zidi kututupia matunda. Hawa wengine wachana nao. Chura atamkataza ng'ombe kunywa maji kweli? Nyinyi mnataka rais azidi kutuchunia matunda? Na mnataka tuendelee kutembea na rais? Kutase rais ka second term, si ndio? Nikisema William Ruto mnasema second term. William Ruto. Asanteni sana na salamu kutoka kwa watu wa Kiminini. Mungu na wabariki.
Atosiaita. Harambee! Harambee! Walala. Basi wacha nimlete sauti ya wamama kaunti ya Kakamega.
Bwana asifiwe. God is good and all the time. Bantu banje mirembe. Mirembe khandi. Mimi kama mama wa Kakamega niko na furaha kukaribisha rais wetu hapa Kakamega. Na amekuja haswa siku ya Jumapili. Naona tuko na bishops wengi, wachungaji wengi, kina mama wengi. Siku ya leo tukiwa hapa tuombee president wetu. Tumweke kwa maombi. Mnaona ile anapitia, lakini Mungu aliye juu ndio anaweza. Na mimi nasema Nyasaye shalo mulai. Shali mulai sana. Shakhurerere jirani. Bana beru Nyasaye no mulai. Nyasaye no mulai. Nyasaye no mulai, no mulai wanje. Yani ndanga, yani ndanga, yani ndanga mulira. Nataka kuuliza swali. Swali yenye nauliza, ukitaka chumvi unaomba kwa jirani ama unaomba kwa mtu wa mbali? Si unaomba kwa jirani? Na jirani wetu ni nani? Si ni President Ruto? Si ndio jirani? Na mimi nataka kushukuru huyu jirani. Huyu jirani hapa Kakamega County, mnajua Wycliffe Ambetsa Oparanya alianzisha referral. Ilikuwa imekwama watu wangu. Lakini jirani sasa hivi vile tunaongea ameweka 500 million. Bantu banje. Watu wetu wanasumbuka kwenda huko mbali. Mortality imeenda juu. Kwa hiyo tunasema President Ruto asante. Mimi niko kwa sports committee. Tuko na stadium ilikuwa imekwama. Ilikuwa imekwama kabisa. Lakini President Ruto ameokoa jahazi. Ame take over hiyo stadium, sasa inaendelea. Semeni President Ruto asante. Na nikisema ingine yote mnasema asanti. Kwa kushirikiana na Baba Raila Amolo Odinga, Kwa stadium yetu kuendelea, kwa kufufua referral hospital, kwa mabarabara kutengenezwa, kwa ujirani mwema, kwa kuchagua Wycliffe Ambetsa Oparanya. Mlembe boss. Nikimalizia watu wangu, huyu ni president mwenye anatusikia. Tukiomba appointment tunaingia State House. Mnafikiri State House ni rahisi kwenda hivi hivi? Lakini sisi ametufungulia. Na pia mimi nataka kushukuru kwa kipekee. Ilikuwa Friday tulikuwa na empowerment hapa Kakamega County, na rais alileta milioni 4 kwa hiyo empowerment. Mimi nasema asante, asante, asante. Na alituma spika wetu Weta, alikuwa hapo tena akaleta kitu. Akatuma Wycliffe Ambetsa Oparanya. Oparanya akaleta maendeleo kutoka kwa ministry yake. Mliona watoto wetu wa jua kali walipata makao, wash machine na ingine. Rais, nakushukuru. Na hiyo pesa hivi karibuni tumeiweka vizuri. Hivi karibuni utaona tukitembea kwa kila constituency tukigawa hiyo pesa. Mama wanajua kuweka pesa. Shikarikario. Kwa hayo yote tunasema Mungu ambariki. Asante sana.
Harambee! Mmechemuka eh? Mnapenda rais wetu William Samoei Ruto? Mnampenda? Mnampenda? Hebu nione kwa mkono, nione kwa mkono, nione kwa mkono, nione kwa mkono. Hii ni defense William Samoei Ruto Defense Forces Platoon Lugari. Si ndio? Haya, chairman yangu Shinali.
Semeni haleluya. Semeni haleluya. Basi asante sana Rais wetu wa Kenya Dr. William Samoei Ruto na wageni wote wale mliko hapa, kanisa zetu za Lugari na wananchi wa Lugari. Harambee! Harambee! Na William Ruto na Kenya hii na Kakamega, Vihiga, Busia, Bungoma, Trans Nzoia. Basi mimi nitanena machache. Nichukue nafasi hii kwanza nishukuru Rais kwa kufika hapa kuungana na sisi nyumbani hapa Lugari kwa kanisa. Rais, niruhusu dakika moja tu. Unajua kuna mambo ingine lazima tukusengenye. Mirembe bosi. Nenya mbore. Liyoko lya muhuranga lirula ibuluka khushikulero. Liyoko lirulayo shichira rais uyu yakhulanga. Babunge bamulaya ba khwayikhala. Bakhumanya tsibarabara tsikhunyashitsanga. Khwabora bosi ababola khwerwitsiramo. Tsyatsya mwikaseti tsitsireranga. Yabukula 2.6 billion yabola yitse Kakamega khuhana makhuba kesitima. Yabo balola imbalikha shichira bindu byenebo shibenyanga bitsenu tawe. Nunu Kenya mzima yalera muradi kwa Nyota kuhenzanga vijana miaka 18 mpaka 29 yabo batukha form 4 khukalukha hasi baherwe tsilingi 50,000 mutsi ward tsiosi tsya Kenya. Na babolanga tsisendi etso Kenya khatsitsi Khulwa ikura yakhubwa. Nokhutse khubabora ikura khutse lwa khwakhuba khwakhubira rais khuchakula Kenya. Shikhwabola khutsitse mwibox khukhaba tsikura tawe. Neshira bakhuba liyo liyoko. Bindu byohuranga nibabola empowerment. Empowerment ni miradi cha serikali chaliho khurula khale. Khubirira KIE, khubirira MSEA, mashini kenako kakona musi college busebe barumishira tawe. Baijana byerwino nibyenya car wash machine mpaka bakule. Nabo za serikali n'ebindu byenebo rais yo yabola sasa tsigroup tsiosi tsichendwi tsiherwi. Asante sana rais. Vile hawa vijana wanakuharakisha ati we ni mkwasi sijui nini, wakisema hivyo uliza mimi nitawashika. Basi hiyo ilikuwa yetu ya nyumbani. Rais, nataka kushukuru sana. Sisi mambo ya ukulima imesumbua siku mingi hapa Western. Tunalima vyakula na vyakula hivyo havitupi pesa ya kuweza kutusaidia kimaisha. Umetuma waziri wako ametembea hapa na mambo ya kahawa na umetupa free seedlings. Rais, endelea kutupa mwaka huu na mwaka ujao. Rais, shauri kahawa duniani mzima is the second greatest commodity in the world. Na tukipata hiyo kahawa maisha yetu itabadilika. Tunajua iko sehemu kadhaa wamepanda kahawa na tunaona pesa ile wanapata. Tunataka pia wao watu wetu wakuwe na pesa mfukoni. Rais, mipango yako ya serikali tunajua ni mzuri. Na wakati huu angalia sana sisi, kwa sababu tulikuwa tumewekwa kando. Tunajua ya kwamba mashini hii inakuja through MSEA, through KIE, ingine umeleta KJET. Vijana wetu wale wanaungana hapa, shida mingi na wasumbua ni hizo machinery. Hawa vijana wamesomea, wanaweza fanya biashara zao. Wapatie machine katika groups waweze kufanyia ya welding, ya carpentry, ya kushona nguo zote. Tunataka uzilete hapa. Sisi ni watu wa bidii na sisi tutakushikilia. Ya mwisho, Rais wetu mpendwa wa Kenya, sisi kama jamii viongozi tunajua rais wetu kuanzia saa hii mpaka 2032. Huyo tunajua. Are we clear about that? Tunaungana hapo? Harambee! William Ruto. Angalia vizuri rais. Mimi unajua lazima niseme. Mipango hii vile unatupa, unaweka pesa. Mimi nitaomba unipe nafasi na wewe kidogo leo ama siku ile unapenda. Kuna officers wengine huko katikati ndani ndani wanasumbua. Kuna officers hapo ndani ya serikali wanasumbua. Na sisi tunataka miradi yetu hapa itembee haraka. Nikimalizia kabisa mwisho, nikushukuru sana. Wewe umetupa miradi nyingi hapa, hapo Ikolomani umenipa mradi wa KMTC iko tayari, tumeweka kila kitu. Rais, kwa nafasi yako utengeneze kuja utupe wanafunzi pale, hiyo mradi ni yako. Watu wa Ikolomani waliniambia haiwezi funguka mpaka wewe mwenyewe vile ulianzisha ufike. Umetupa pale Regi University, officers wako wamefanya kazi mzuri, tumepata approvals zako zote zile zinahitajika. The only gold refinery in Kenya ya serikali inajengwa hapa Kakamega kupitia huyu rais wetu William Samoei Ruto. Rais, nataka kushukuru. Tunataka uangazie Western sana. Sisi tumeamua hiyo ya kwamba we know our president and we are going to vote for him. Na sasa ni sisi wenyewe. Sisi tunataka kurudi hapa chini tuulizane, tutapiga kura yes, uko nayo? Hizo ni maswali tutaulizana hapa, Tutarudi chini, nataka kila mtu akuwe na kura. Wakati huu namba yetu na kura yetu lazima zifanane. Harambee! William Ruto, Kakamega, Busia, Vihiga, Bungoma, Trans Nzoia. Basi Nyasaye amlinde.
Mriata Raila. Ai, nyinyi ni hatari. One people, one nation, one president. One people, one nation, one president. Hello? Chairman Koi. Koi, hii watu wametulia, ni siku ya kanisa.
Ndiye khesiakho khulole. Kwa nini musilasa mala chairman wechile khu podium? Haya khesia lundi khulole. Haya khesiakho President William Ruto kimilembe kimiene sawa sawa. Basi namna hiyo. Your Excellency President wetu Dr. William Samoei Ruto, Speaker wetu Wetangula, governors na wabunge wenzangu na wananchi wa Kristo wenzangu. Hamjambo. Yetu kwa ajili ya chua, kwa ajili ya masaa, nitakuwa mfupi kama chairman wenyu. Tumekuja hapa kwa nia moja ya maombi. Nataka kushukuru Rais kwa kukuja, na usichoke, endelea kukua na sisi kila wakati. Sisi ni ndugu zako, sisi ni jirani zako wako. Tutasimama na wewe ije chua kama hii, mvua, kiza na mwangaza. Tumeamua, na nataka kushukuru watu ya mkoa wa Magharibi, Western Regional Caucus hii, msimame pamoja na wabunge wote, wanasiasa, MCAs, governors, tuhubiri injili ya kusaidia rais. Message itembee, wananchi tembeza message ya umoja wetu. Tumeamua hivi karibuni, wiki mbili ijayo, tunaita hawa viongozi wetu Musalia, Wetangula, Eugene Oparanya. Atembea huya ya yuko kwa line, unahesabu na nini hiyo? Hiyo hakuna kitu bwana, mnahesabu nini na ati natembea? Tunataka wale watu wanaweza, wale tunajua labda ako na chama, mtu hata hana chama unasema jina yake ya nini? Na nyinyi muache mchezo watu ya mkoa huu. Tumekaa tumechekelewa miaka mingi sana kama jamii. Mtu anakuja tu analeta siasa ya propaganda na mnafuata hiyo. Sasa tumeamua hatuna na hatutaki. Tunataka tusimame imara mahali tuko kama jamii. Kura hii ambaye inakuja, tunataka kuweka kura yetu kwa kikapu kimoja, na hiyo kikapu ni ya William Samoei Ruto. Wangapi wanasema hivyo? Nataka nione kwa mikono, nione namna hiyo inaenda kwa kikapu ya William Samoei Ruto. Vile tunaita viongozi hawa, tunataka kuwauliza, tumewapea muda. Si tunataka mtu mmoja kati ya hawa wanne. Hiyo ndiyo imetuangusha miaka zote. Hatuwezi hata kukaribia inji hii uongozi yake. Because huyu anataka, amesema rais, huyu anataka, na kutoka kwa jamii moja. Hata ndume kwa boma yako, huwezi weka ndume mbili, weka moja because hizi zitapikana. Na unaona sisi tumechelewa kupata uongozi kwa ajili ya mgawanyiko wetu. Wale viongozi ambao wamekuwa wakitusimamia mbele, our big brothers, wamekuwa let down kwa community. Tunataka chama kimoja kutoka kwetu Western hapa. Tunataka chama moja na tunataka candidate mmoja yule ambaye
Mheshimiwa William Ruto anaweza sema awe running mate yake, lakini sio wanne. Ruto amefaulu kwa vile yeye ni mmoja katika Rift Valley. Raila amefaulu kila wakati kwa vile yeye ni mmoja katika Nyanza. Kule Eastern, Kalonzo Musyoka hata kama hana nguvu, lakini amefaulu na jamii yake kwa ajili ya hiyo. Na sisi, Mudavadi, Mudavadi na Weta, ati ni brothers, ati ni twins. Umewahi kuona wapi wanasimamisha twins kati wote wanasimama rais? Umewahi ona wapi? Sasa ndio hiyo. Na tumewaita na watatuambia, na kama hawatuambii wenyewe tutakuja kwa wananchi tuwaelezee na tuchukue namna. Inji hii sisi tulinde inji yetu. Ona Rwanda saa hizi vile inaumia. Mgawanyiko wa inji umeleta vifo mingi kwa wamama na watoto. Nataka Kenya iwe tulivu, na wale hii opposition ya Kenya hii ni ya mdomo tu. Ukiwauliza agenda yenu ni nini, hati tunataka kutoa William Ruto kwa power. Na wana agenda. Ukiuliza William Ruto agenda yako ni nini, anasema SHA, watu wa Kenya wapate matibabu. Ukiuliza Ruto agenda yako ya pili ni nini? Barabara, ili wananchi wapite sawa sawa na mazao yao. Ukiuliza William Ruto agenda yako ya tatu ni nini? Anasema affordable housing. Na hao wanasema tunataka kumtoa kwa power. Unamtoa na sisi tumeamua yeye anaenda miaka 10. Wangapi wanasema Ruto anaenda 2 terms? Yes. Na ni hivyo. Mimi kama chairman wenyu nawapenda, nataka kuwashukuru kwa kukuja na kwa kusikiza maombi. Leo kitabu mahubiri ambayo ilihubiriwa leo imelenga umoja ya jamii ya Western. Hiyo maombi ambayo mmesikia kutoka kwake. Hiyo imelenga sisi. Iliongea kuhusu sisi leo. Na ni si yeye aliandika, ni Biblia. Yeye amesomea sisi ile iliandikwa. Sio yeye aliandika leo. So kujeni pamoja. Hutilane, hubalala ili leadership ino. Ruto ni yako hapa. Huyu William. Hapa hata ukitembea ukienda ukitaka, mimi nasikia njaa saa hii nikiwa hapa natembea naenda kukula lunch kwake. Huyu ni jirani, huyu ni mtoto wetu, huyu ni ndugu wetu. Mwafukilile huambane. Mwafukilile huambane. Khulialala. Khulialala nende William Ruto. Nenye mbone. Bas, hiyo ndio ambayo tunataka. Mungu awabariki.
Asante Your Excellency. Nataka nimalizie yangu nimlete gavana. Abandu banje mulembe. Hebu tusalamie. Nataka nipeane ujumbe wetu, si ndio? Your Excellency, nataka nikushukuru. Nikiwa hapa nimekuja na mke wangu ndio yule pale. Sawa sawa, nimekuja na dada zangu wako pale, na nimekuja na kijana yangu Castro yuko pale. Mubalamu, Your Excellency, sisi kama watu ya Lugari tumejaribu porojo, haijatusaidia. Tumejaribu siasa ya upinzani, haijatusaidia. Uongo ama ukweli? Hebu nione wale wanasema ni ukweli. Hao wananchi ukiwa Chekalini mwaka jana waliniambia nije kwako tufanye kazi kwa pamoja. So mwaya anduma mrio, nataka niangalie scorecard ya hiyo wakati mpaka sasa. Mimi kusonga tu karibu na wewe. Your Excellency, siku hiyo ulikuwa unaanzisha soko moja, lakini umenipa soko zingine mbili. Chekalini iko kwa Lindo, Pan Paper Market inaendelea kujengwa na Lwandeti Market tender is in the final stage. Wakati huo huo umenipatia hapa, tumeoperationalize Technical Vocational Training College TTI Chevaywa.
Your Excellency, tuition block worth 70 million imetoka kwa ground. Mwaka huu uliniwekea 11 million, next financial year umeniwekea pesa yote kumaliza hiyo college. Hiyo college, Your Excellency, umenipatia kompyuta 50, Jitume Lab inafanya kazi. Ninangojea zile zingine 50 kwa sababu ulipeana amri tupee 100. Chevaywa TVC umenipatia hostel ya watoto 540. The tender is in the final stage. Huyo nani amefanya? Nani amefanya? Your Excellency, ulitupatia mradi wa stima kama county. Hii Kakamega ilipata mradi ya kuongeza nyumba 8,000 kwa stima. Ilikuwa imezembea. Juzi, juma lililopita tulikuwa kwako, ulikuamua kuanzia tarehe 20 wanaanza kuweka stima ikiingia kwa manyumba. Katika huo mradi nilipata transformer mpya 7. Your Excellency, mambo ya barabara, one of the most disadvantaged constituencies in Kenya, ile iliumia kwa mikono ya Wamunyoro, ile ilitengwa kikabila, inaitwa Lugari constituency. Nilikuja kwako tukazungumza, Your Excellency, ukatuwekea pesa ya lami Taribo, Makutano mpaka Sikhendu mpaka Endebess. Nataka kushukuru. Lakini Your Excellency, unajua wananchi saa ingine wanaweka mimi kwa kona. Rais alikuwa ametangaza, wewe umefanya ukarabati ama nini? Kwa nini haikuji? Ninajua leo utawaeleza waniamini. Your Excellency, umenipa barabara ingine, Majengo ECD inaenda mpaka Bahati, inatokea Lumakanda Diploma College. Nataka nishukuru. Hiyo tayari tenda imepeanwa, tunangojea contractor aje kwa site. Your Excellency, mimi nilisoma kwa hii shule mahali ulitua. I'm an old boy. Nilikuja kwako wakati dormitory iliungua. Ukapeana amri PS Hinga aniwekee hostel. I want to tell you, they have told me the second week of July, the contractor would be on site to build up a hostel for 400 students. I want to thank you. Your Excellency, wewe ukiwa naibu wa rais ulisaidia Mheshimiwa Washiali kuweka lami barabara huko na Mheshimiwa Wangwe, inatoka Malaha inakuja mpaka na Baholo. Hiyo barabara inaishia mahali inaitwa Mbande, inapita mahali Makukuni. Upande yangu, Your Excellency, ni kilomita 14 peke yake. Ninalia kama mtoto yako, ninalia baba yangu, ninakuhakikishia baba yangu. Abandu banje, sumuliniambia akitupea hiyo sisi tunamaliza mambo yetu saa hii. Your Excellency, ukiwa Chekalini nikakutajia barabara ya kutoka Lwandeti kwenda mpaka Makutano, kilomita 9.5, inaungana na hiyo barabara inatoka Turbo Sikhendu. That is an artery road, very critical for the ward of Lwandeti, ward of Chekalini and ward of Lugari. Baba, ulinituma kwa Chirichiri, lakini leo sema neno tu na mimi nitapona. Nataka kushukuru Your Excellency, umenipatia afisa Wazuri sana wa national government. I had a challenge here security. I mentioned to you when you were in Chekalini, you sent me to the PS Omolo. I want to confirm, your records can say, beautiful DCC hapa Matete. An acting DCC, mama mzuri. Ni vile tu sina uwezo. Ningekuwa na uwezo, huyo mama wa Lugari acting DCC, hapa Lugari wa mama wanafanya kazi vizuri sana hii ya ngao. Angeangaliwa, I would be happy. Lakini shida niliyo nayo, hii Matete is one of those young sub-counties. Kupitia kwa pesa ya CDF tumejenga one of the most modern police stations. Lakini DCC anakaa kwa maduka. OCPD na uniform anaamukia kwa duka. DCI hana hata mahali, anakaa pamoja. He cannot interview anybody. Ninaomba tu an administration, nimefanya ka estimate kidogo kama ile ulifungua pale Tarbo, jirani yangu, najua na wewe ni jirani. Kale ka Tarbo ni kama 50 60 million, tunapata very good administration block for a young Matete. Your Excellency, hao watu unaona wamekuja kwa wingi. Vijana wa boda wako na sacco kubwa sana hapa. Boda muko hapa Lugari, tulipangana boda, kila ward ina sacco. Sasa tumeileta pamoja. Wamenipea ujumbe nikuambie wako tayari ukuje wafanyie empowerment program. Wataki mambo ya bodaboda ya loan, wanataka wanunue wafanye biashara yao. Kabara Kario, hebu nione mkono ya wale watu ya boda. This is one place huwezi sikia boda wanasumbua mtu. Your Excellency, shida kubwa tumekuwa nayo kwa hii barabara, and I want to thank the OCPD. Wewe unajua katikati ya Kipkaren na hapa Webuye tulikuwa tunapoteza watu wengi sana. It is accident prone. One problem, security wamemaliza. Kulikuwa na vijana walikuwa wanaangusha malori, they dealt with it very well. Lakini there is still every month we are losing between 11 and 18 people. Nilikuwa naomba kitu moja tu. A trauma center hapa Matete level 4 hospital isaidie hii watu, tukipata hiyo ajali tunasumbukana sana kurudisha mpaka Moi Referral. Ukitupatia trauma center hapa level 4 hospital, mambo yetu itakuwa ni nywe. Finally, Your Excellency, hii Kakamega ni kubwa, unajua kuna South, kuna Central na kuna North. Hii North ni Likuyani, Lugari na Malava. At one time walikuwa watoto wa mtu mmoja. Until recently they were being represented by one member of parliament. We are father. Na saa ingine mambo inafanyika huko kwa senda tunasahaulika kidogo. Hii shule yangu nilikuwa naomba iwe a STEM center of excellence. Na ni kitu moja tu sina. Ingine nimefanya fanya na CDF, mkono imefika hapo. I only need a twin lab hapa. Ukinipea hiyo, I will compete Alliance. I will compete Maseno. Abandu banje, nataka niseme hivi, Your Excellency, niruhusu niseme kwa Kitachoni. Abandu banje mulembe. Omundu ukhuwa omukhira nyanga yakakhuwe sina alakhuwa imbeba yosi sikali kario oba ye ulalola ng'ina bukhana ari papa yakutifya ching'ombe muba muwuliranga omwana womundu uyu watolesye nanga ikanga Nairobi iyo Mwali mwalolakho elamu tawe. Chikoleji chefu chali chakwama. Abasiere bano becha bandirire bari balenyanga ebasi kakhayikhana. Nacha khuWetangula khwakhola narambe chasikalilakho. Oh, undolile underere ate ebasi ya basiere bano. Abaye. Muba muwulira nimukwire mumakulu. Simuyanje khwayeta omusolili uno. Simuyanje khwakenda naye. Simuyanje khwamukuralala. Simuyanje khwamubikhanga omwana wolubererera. Bamayi mwiyamire. Bapapa mwiyamire. Abijana mwiyamire. Engenda nomulebe uno. Nende Wetangula.